Matokeo ya urais ya uchaguzi mkuu wa Zimbabwe hayajatangazwa rasmi kufikia sasa, ingawa matokeo ya kura za viti vya ubunge yanaonyesha kwamba chama chake Rais Robert Mugabe kimetwaa viti vingi hata kwenye ngome za mpinzani wake Morgan Tsvangirai wa chama cha Movement for Democratic Change MDC. Kundi la wachunguzi kutoka Muungano wa Afrika likiongozwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo linasema uchaguzi huo ulikuwa huru na wa haki, lakini kundi jingine liitwalo Zimbabwe Election Support Network limedai uchaguzi huo ulikumbwa na ulaghai. Hata hivyo, kampeni na uchaguzi wenyewe zimesifika kwa kuendeshwa kwa amani kinyume na rabsha zilizotokea mwaka wa 2008. Mugabe ndiye kiongozi mkongwe zaidi wa pili ulimwenguni anayehudumu akiwa na miaka 89, yule mkongwe zaidi akiwa Rais Shimon Peres wa Israel. Na tukimulika viongozi ambao wamehudumu kwa muda mrefu zaidi, yaani viongozi ambao si wa kifalme, Mugabe ni watano. Yule ambaye ameongoza kwa muda mrefu zaidi ni Rais Paul Biya wa Cameroon. Biya ameongoza kwa jumla ya miaka 38 tangu mwaka 1975, kwanza akiwa waziri mkuu na baadaye rais. Teodoro Obiang Nguema wa Equatorial Guinea anashikilia nafasi ya tatu kwa kuongoza kwa miaka 33 siku 361, ili hali Jose Eduardo dos Santos wa Angola ni wanne baada ya kuongoza kwa miaka 33 na siku 323 kufikia sasa. Hata hivyo, kiongozi wa Korea ya Kaskazini akiwa na miaka 30 ndiye kiongozi mchanga zaidi ulimwenguni. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.